Barua akasema tu nenda babangu, nenda.
Nenda tu baba, isiwe tabu, kwa sababu wakati mwingine wewe ukapata injury ukateguka mfupa wa mkono kwa sababu wakati una goli tatu. Kwa hiyo nafikiri ule mpira ulikuwa ni mkali kwa kweli, ulikuwa ni blockbuster moja tamu sana nzuri. Alikuwa kuna mwaka fulani nakumbuka Fei akiwa amekuja Yanga mgeni, aliwahi kufunga bao la namna ile nje ya penalty box, alichokifanya dhidi ya Ruvu Shooting, apiga mashine moja ya maana, na sasa hivi kafanya vile vile.
Dhidi ya Ruvu.
Ni kiungo mzuri, kiungo ambaye anajaribu kuipa timu yake matumaini ya kurejea mchezoni baada ya kuwa ametanguliwa mabao 3-0. Dabi ambayo mara nyingine na maajabu yake iliwahi kutokea hapa kama sikosei 2013 hapa elfu na Emmanuel Arnold Okwi, Yanga alitangulia, Simba akatoka nyuma akasalisha mabao 3. Tunashuhudia kwenye uwanja huu mkuu wa taifa Oscar Urasa.
Bado dakika takriban 20 hivi. Simba 3 Yanga 1. Feisal Salum Abdallah Fei Toto anasema nimeonyeshwa kadi ya njano si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya shughuli. Ameachia blockbuster rocket kick ile imekwenda